Na mtazamaji, tutakuwa tunakupa tathmini ya kina kuhusiana na masuala ibuka nchini, ikizingatiwa kwamba Jumanne ya leo vile vile hali imekuwa sio hali katika maeneo mbalimbali nilivyokueleza awali. Lakini kwa sasa, kabla tuzamie mdahalo, nataka niungane na mwanahabari mwenza ambaye yuko katika kaunti ya Kisumu, ni Bramwell Bwire. Bramwell Bwire, tueleze hali iko vipi maeneo hayo?
Shukran sana Wakesho, jinsi ulivyosema kweli kwamba tuko hapa katikati mwa jiji la Kisumu ambapo hii leo hali ni tofauti kidogo na Jumanne ambazo zimekuwa zikipita. Kwa kawaida kufikia sasa katika kaunti hii ya Kisumu kuna kuwepo na mpurukushani, vuta ni kuvute baina ya maafisa wa polisi pamoja na wale waandamanaji, lakini leo hadi sasa kulikuwepo tu na kundi la kwanza la vijana ambao walitokea ile sehemu ya Kondele wakawa wanakuja hapa jijini Kisumu, lakini walipofika pale katika eneo la Patel wakakutana na kundi la kwanza la maafisa wa polisi, kukashuhudiwa vuta ni kuvute kidogo. Yule kiongozi wao ambaye vilevile ni mwanaharakati wa masuala ya kutetea haki za kibinadamu akakamatwa. Kwa hivyo yale maandamano yakasitishwa katika sehemu ile baada ya yule kiongozi kuweza kukamatwa. Tukitoka hapa tutakuelekea katika kituo cha polisi cha hapa Kisumu ya Kati kuweza kujua kwamba anashtakiwa na makosa yapi na labda nini ambacho kitakuwa kinaendelea pale. Lakini cha msingi ni kueleze kwamba kuna uwepo wengi wa maafisa wa polisi. Ukifika katika ile eneo la Kondele utapata kuna magari matatu ya maafisa wa polisi ambayo yameegeshwa pale. Vile vile kuna utaona maafisa wa polisi kwa wingi wakitembea katika eneo lile la Kondele. Nikueleze kwamba hapa Kisumu tuna mazoea kwamba kila kuna kuwepo na maandamano, eneo la Kondele linakuwa chanzo cha maandamano yale. Leo pale vijana wamesoma pembezoni pembezoni tu, lakini maafisa wa polisi wapo kwa wingi. Eneo la Jua Kali ambalo vilevile linajulikana sana kuwa na purukushani ya maafisa wa polisi kila kunapokuwepo maandamano lipo sawa, biashara zinaendelea kama kawaida. Kumbuka lile ni eneo ambalo mara nyingi linahusishwa na kuuza vifaa vya magari pamoja na kuwepo zile gareji. Shughuli zinaendelea pale sawa sawa. Eneo la Ahero asubuhi ndio imekuwa nguzo kuu, ngome kuu ya maandamano katika ukanda huu wa Nyanza, hususan katika hii kaunti ya Kisumu. Vijana wenye ghadhabu kufikia mwendo wa saa 12 asubuhi walikuwa wameisha washa magurudumu katika ile daraja pale Ahero. Nikumbuka daraja lile lipo tu kama mita kama 10 kutoka katika kituo cha polisi ambacho ni cha Ahero. Japo wale vijana walifanikiwa kuwasha magurudumu ya magari, wamekuwa wakisumbuana na wale wapita njia wakisimamisha yale magari na kuitisha pesa kidogo ili waweze kupata nafasi ya kupita. Lakini hapa anavyoonyesha mpiga picha Baraka ni kwamba hii ni ile barabara ya Oginga Odinga. Hapa ndipo mara nyingi maandamano yanaposhika kasi, vijana hutumia barabara hii kuelekea katika ikulu ndogo ya Kisumu. Leo shughuli zinaendelea kama kawaida. Unaweza kuona kwamba benki zinafanya kazi, unaweza kuona kwamba yale maduka ya jumla vile vile yanafanya kazi, bodaboda wanawasafirisha abiria kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini ndo hali taswira iliyopo katika baadhi ya barabara kuu za hapa katika jiji la Kisumu. Nikueleze vile vile kile kituo cha kuegesha magari cha Kisumu, vile vile shughuli zinaendelea kama kawaida. Utaona kuna magari yanatoka katika ile barabara ya Nairobi yanaingia jijini, kuna yale yanatoka Busia yanaingia jijini. Tatizo kubwa lipo kwenye ile barabara ya kutoka Kakamega kuingia Kisumu, eneo la Kondele pale kidogo, kisha unakuja hapa Patels ambapo kumekuwa kukishuhudia kivangaito kikubwa baina ya maafisa wa polisi. Lakini hiyo ndo taswira ya mambo ilivyo hapa Kisumu. Kwa kawaida kuna kuwepo na utulivu kwa muda fulani, kisha dakika mbili baadaye narejea kwako na kuambia Wakesho kwamba Kisumu hakukaliki. Lakini ndo taswira mambo yalivyo, na tutakuwa tunapiga kambi hapa kuweza kukupasulia tu mambo jinsi yanavyojiri. Eneo la Migori kama kawaida imekuwa ni nguzo kuu ya maandamano. Kule tayari kuna mvutano. Kwa hivyo ni mambo ambayo tutakuwa tunafuata kwa karibu na kuweza kubadilika. Hali ikibadilika kwa vyovyote vile, tutakuwa tunarejea kwako Wakesho moja kwa moja. Kwa hivyo toka hapa katikati mwa jiji la Kisumu, Cecilia, kwako studioni.
Asante sana mwanahabari mwenza Bramwell Bwire kutoka maeneo ya Kisumu. Hali ulivyoona mtazamaji ni hali shwari, ni hali tulivu, lakini alivyosema muda wote kutoka sasa tutarejea kwake, alafu atakuwa anatupambia taswira kamili ambayo inaendelea kujitokeza nukta baada ya nukta. Kwa sasa, kabla tuzamie mdahalo mtazamaji, wacha tukupashe yanayoibuka katika maeneo ya Nyeri, Mlima Kenya pale.